Kuwa na discussion na Raila ni sawa. Tungetaka tuwe na discussion na Raila na Uhuru pamoja, watuambie ile pesa ya Kenya walipeleka Cayman Island watarudisha lini? Hiyo tunaweza ongea. Watuambie wote wawili, ile pesa Uhuru alisema ilipwe 15 billion in 26 minutes itarudishwa lini? Watuambie hii maziwa walikuwa wanaleta nje ya powder, wananunua shilingi 10, wanaongeza maji, wanatuuzia 120, watawacha lini? That is a discussion we can have with Raila Odinga na Uhuru Kenyatta. Ati wanasema ati mimi ndio nakataa. Mimi sikatai chochote. Ile mimi nasema ati mtu aharibu mali ya watu ati ndio tuketi. Inawezekana? Ati aharibu mali ati ndio tumuite. Alifanya hivyo kwa Moi akaitwa, akafanya hivyo kwa Kibaki akaitwa, akafanya the same kwa Uhuru akaitwa. It will not happen again. We ask our spiritual leaders to do the right thing. Call Raila Odinga and tell him to stop destruction of property, looting of goods in Nairobi and destroying our economy. Call Raila Odinga and pray for him so that God can touch his heart to move away from the spirit of destruction and impunity. But we cannot. Hatuwezi.
If you want to dialogue with us on how to bring down the cost of living without blackmail, we are ready to dialogue. What we are not ready to dialogue on is how we will act in a manner that is outside our constitution and our statutes for you to blackmail the country through anarchy so that you may safeguard your selfish ends.